Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu ndani ya 18 za HMG. Leo tunamwangazia mwanamfalme Louis Rwagasore. Mwanamfalme Louis Rwagasore ni miongoni mwa watu waliopigania uhuru barani Afrika na ambao hawajulikani sana. Alifanikiwa kuiongoza Burundi hadi uhuru kwa njia ya amani. Rwagasore alikuwa ni rafiki mkubwa Patrick Lumumba na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waziri mkuu huyo wa muda mfupi wa Burundi anaangaliwa kama shujaa anayekubaliwa na kila mtu katika nchi inayokabwa kila wakati na misukosuko. Burundi ya amani yenye furaha na neema iliyokuwa ndoto ya mwanamfalme Louis Rwagasore aliyekuwa akivutiwa mno na masuala ya kiuchumi na kuamini fika kwamba uhuru unaweza kupatikana kwa njia ya amani. Eti damu yake kama mwanamfalme ndiyo chanzo cha umashuhuri wake. Ni hakika kwamba Louis Rwagasore amekulia katika nafuu za mwanamfalme. Alikuwa mtoto wa mwanzo wa Mwami Mwambutsa Mwambesirenge, mfalme wa Burundi, na kupatiwa elimu madhubuti katika mojawapo ya shule za sekondari zenye sifa kubwa nchini Rwanda. Chini ya himaya ya Ubelgiji, Rwanda Urundi ilikuwa wakati ule nchi moja tu. Baada ya kusomea taaluma kuhusu fani ya utawala na kilimo mjini Brussels, ambako alijiunga na makundi wanaopigania uhuru na kukutana na wanafunzi wa Kiafrika waliotokea kila pembe ya bara hilo. Rwagasore mwanamfalme alirejea nyumbani mnamo mwaka 1956 na kugeuka mwanasiasa asiyejali machofu. Haiba yake na ubora wa mikakati yake ikampatia umashuhuri. Amefanikiwa vipi kuunganisha Warundi? Lakini hili ni swali ambalo wengi hujiuliza. Louis Rwagasore alikuwa mwanadiplomasia stadi na mtu mwenye kipaji cha kuwaleta watu pamoja. Aliwavutia Warundi kutokana na moyo wake wa ubunifu. Kwanza alipoanzisha mashirika ya wakulima yaliyolenga kuwapatia wake kwa waume uwezo wa kudhibiti shughuli zao za kilimo na kuachana na mtindo wa kulima kahawa tu. Kutokana na uhusiano aliyokuwa nao pamoja na wanaharakati mashuhuri wapigania uhuru wa Afrika, mwanamfalme Rwagasore akakutana mara kadhaa na Patrice Lumumba wa Kongo. Pia alikuwa na mawasiliano pamoja na Gamal Abdel Nasser wa Misri na kujenga mradi wake wa kisiasa pamoja na rafiki yake Julius Kambarage Nyerere, mwalimu huyu mkuu wa Tanzania, baba wa taifa la Tanzania. Mradi wa mashirika wa wakulima haujafika mbali, lakini umempatia umashuhuri na akaunda chama chake, Chama cha Umoja na Maendeleo UPRONA, tangu mwaka 1958 kilichokuwa na wanaharakati kutoka jamii mbalimbali. Nchini Burundi amegeuka kuwa shujaa anayesherehekewa katika sherehe zote za uhuru. Anasalia kuwa kitambulisho cha mpito wa amani kuelekea uhuru wa Burundi iliyoungana. Viwanja vya michezo, shule, maabara, njia, heshima kwa shujaa huyo wa taifa zimeenea kila mahala. Mwisho mwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Burundi, waliotia saini makubaliano ya Arusha mnamo mwaka 2000 hawachoki kusifia uongozi wake wa kuvutia. Mtu aliyeipusha Burundi katika bara la kutumbukia katika mapambano ya kisiasa kwa misingi ya kikabila. Kifo chake cha mapema kimemzuia kuyashughulikia matatizo halisi ya utaifa, matatizo ya kiuchumi, hasa matatizo ya ardhi na maendeleo ya jamii, matatizo ya elimu na matatizo mengi mengine ambayo tunajaribu kuyapatia ufumbuzi wetu wenyewe. Huyu ni mwanamfalme aliyejaa ndani ya kasri la habari la HMG katika 18 zetu. Ni mwanamfalme Louis Rwagasore kutoka Burundi. Kumbuka, ndani ya 18 za HMG hutoki salama. Hii ni HMG, kasri la habari, ubunifu wa hali ya juu.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.